What's up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Na kama ndo kwa mara kwanza unafungua channel yangu, nakuomba subscribe ili uwe mtu wa kwanza pale nitakapokuwa na upload masomo yangu. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kufanya partition ya hard disk yako. Unajua sometimes unaweza kuwa na disk hapa, labda unataka upige window, unataka utengeneze partition. Nikisema partition, that means uweze kuzigawa hizi hard disk kama ambavyo umeona hizi ziko tatu. Lakini hii sio kama humu ndani kuna disk tatu, hapana. Humu ndani kuna disk moja tu ambayo imegawanywa mara tatu. Sasa nataka nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukagawa disk yako mara tatu, you see? Okay. So let's go. Hiyo hapo ndo disk yetu iko tupu, tunataka tuifanyie partition ili iwe ziwe mbili. So as if labda maybe unataka upige window ama unataka utumie kwa ajili ya matumizi ya kuhifadhia data yako ama whatever. So nini utakachofanya, utakuja kwenye my computer, you see this, uta right click, itafunguka hivi, utakuja kwenye show more option, utakuja hapo kwenye manage, and then baada ya hapo utakuja hapo kwenye disk management. Yes, then tutaangalia disk yetu ndio hii hapa, namba G. Yes, namba G hapa. Baada hapo utakuja uta right click hapa, utakuja sehemu imeandikwa shrink volume hapa, umeona? Uta click hapo. Then baada hapo utaacha mpaka itakapofunguka. It depends on your laptop ina ukubwa gani, okay? So itakuja hapa. Umeelewa? So ukishakuja hapa, hapa ni sehemu ambako unaandika sasa ukubwa wa hiyo hard disk nyingine ambayo unataka uitengeneze iwe na ukubwa kiasi gani, umeelewa? Kwa kuanzia hii 30 hapa kwenda chini, that means inakuwa ndogo, na kuanzia 30 kwenda juu, that means inakuwa ni kubwa. Kwa kama ambavyo ukiona hapa, unaona hapa kuna 32.2105 na huku juu kuna 32.5228. That means inakuwa hazijapishana sana. So let's say tunataka tuweke tu ukubwa wa kawaida, basi hapo katika 30 maybe tuweke 20, tuone itakuwaje. Okay, so kama hivyo, kama umeridhika nayo, utakuja hapo kwenye shrink tayari, you see? Yeah, umeona hapa. Sasa ukishabonyeza hapo inakuja disk nyingine hapa, lakini inakuwa imekuandikia unallocated, maana yake haipo sehemu yoyote ile, hata kama ukifungua huku hautaipata. Okay, so ninachofanya utakuja hapa, uta right click, utakuja hapo kwenye new simple volume, utabonyeza next, next tena, next tena. Unaona hapa hapa utaacha kama palivyo, usibadilishe kitu, next tena, then finish. Ita format hapo. Baada ya hapo itakwambia health basic data partition. Ya kufungua huko utaikuta ya hapa new partition hii na hii, kama ambavyo mimi nimeamua kuigawa mara mbili, kwa hiyo imekuwa nusu kwa nusu, ila hii ya huku imezidi kidogo, hii hapa. Okay, so maybe labda unasema ah bana, mimi sitaki, nataka basi labda nimeshaitumia sasa, nataka niifute na wala sihitaji, sina matumizi nayo. Utakuja tena hapa, right click, then utakuja hapo kwenye delete volume, utafuta. Baada hapo itarudi tena itakwambia unallocated. So then utarudi hapo kwenye partition ya kwanza G, right click, utakuja hapo kwenye extended volume, uta click hapo, then utakuja next, you see, then utabonyeza next tena finish, utakuwa umeitoa, umeifuta kabisa, na ukija kufungua huku haipo. Okay, mimi naitwa Talent bwana. Kama huja subscribe ndio kitu ambacho nakuomba sana ndugu yangu, subscribe. Niko zangu Tanzania, pande za Kimara hapa, napatikana kupitia namba ambazo ziko hapo chini, na ni mtatuzi wa matatizo mengi sana ya muziki production, computer kiujumla. Lakini pia ukihitaji vifaa vya studio unaweza kuwasiliana na mimi, ukihitaji vipya na used pia. Kama unahitaji darasa, wako wanafunzi wengi sana ambao wanaendelea kujifunza, masomo ni mazuri sana. Kama upo Tanzania na vitongoji vya Dar es Salaam, unaweza kufika katika ofisi zangu ambazo zipo Kimara, na kama upo mikoani unaweza kufundishwa kupitia online, au unaweza ukaja Dar na ukajifunza mambo mengi. Kama upo nje ya Tanzania, nazungumzia nchi za Ulaya zote na nchi za marafiki zetu kama Kenya, Uganda, sijui wapi na wapi, pia tunaweza tukawasiliana, tukasaidiana katika masuala mazima ya plugins, ama kama ni shule unaweza kaingia online na nikakufundisha kupitia program zangu ambazo natumia kufundisha watu kupitia online. Okay, na ukaelewa kila kitu kuhusiana na masuala ya mixing na mastering pia. So mimi sina ziada bana, Talent hiyo ambayo unaona katika screen yangu ni sound card ya Volt ambayo natumia, naipenda sana, ndio maana unaona imepoa hapo. See you at the next video. Bye bye.